Anayofanya huyu rais wetu anayetaka tumuite mama. Amebandika mabango nchi nzima, nasema amebandika mabango nchi nzima, anasema nani kama mama. Sasa nataka tuzungumze biashara halisi anayoifanya. Mnanifahamu? Asante. Nachosema ni kwamba kitu cha huyo bwana, hebu muondoeni kama hawezi kutulia, hebu muondoeni hapo. Naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Sijasema mumpige, nimesema aondolewe. Kama hawezi kutulia aondolewe. Tunaelewana? Nasema ndugu zangu, kitu cha kwanza kukifahamu juu ya bandari zetu, hizi bandari hizi, ni kwamba sisi hatujazijenga, tumezirithi. Bandari zetu zote za baharini na za maziwani zilijengwa na Wajerumani. Zote, iwe Tanga, iwe Dar es Salaam, iwe Mwanza, iwe Musoma, ni bandari za Wajerumani. Walizijenga Wajerumani. Wajerumani wakajenga hizo bandari kama walivyojenga reli ya kwenda Kigoma na ya kuja Mwanza, wakaziendesha kwa miaka 30. Wajerumani walikuwa nchi hii kwa miaka 30. Walipofukuzwa na Waingereza, Waingereza wakaziendeleza hizo bandari kwa miaka 41. Waingereza walikuwa hapa kwa miaka 41, 1920 mpaka 61. Tukawafukuza Waingereza kwenye uhuru. Mwalimu Nyerere akaziendeleza hizo bandari kwa miaka 24 ya urais wake. Akamwachia Mwinyi kwa miaka 10. Mwinyi akamwachia Mkapa kwa miaka 10.
Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10, Kikwete akamwachia Magufuli kwa miaka 10. Magufuli hakumaliza miaka 10. Katika kipindi chote hicho tangu zilipojengwa na Wajerumani mpaka Magufuli anaingia anaondoka, hakuna kiongozi hata mmoja wa nchi hii amediriki kutuambia kwamba sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Wajerumani waliziendesha, ilikuwa serikali iliyoziendesha, serikali ya Wajerumani Tanganyika. Waingereza waliziendesha, ilikuwa serikali ya Waingereza Tanganyika iliyoziendesha. Serikali ya Mwalimu Nyerere iliziendesha kwa miaka 24, ya Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hakuna serikali, hakuna rais amewahi kuja kutuambia Watanzania sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Huyu mama ameingia hakumaliza hata mwaka mmoja. Hata mwaka mmoja hakumaliza, na ushahidi uko kwenye huu mkataba wake. Kwa sababu huu mkataba wake, haya maneno ya kwamba hatuwezi kuendesha bandari zetu tuwape Waarabu yameanza tarehe 28 mwezi wa pili mwaka jana alipoenda kwenye ziara Dubai. Mnanielewa? Ameingia madarakani tarehe 17, sijui ilikuwa tarehe 17 au ilikuwa ngapi ile alipoingia madarakani baada ya Magufuli kufa. Walitangaza Magufuli amekufa tarehe 17 mwezi wa tatu, wiki moja baadaye akawa rais. Kwa hiyo haukupita mwaka. Tarehe 28 mwezi wa pili mwaka jana, hajakamilisha mwaka, amekwenda Dubai, akaenda akaanza kuzungumza maneno ya kuwapa hawa Waarabu bandari zetu. Ushahidi uko kwenye huu mkataba wake. Amezungumza na huyo mfalme wa Dubai, ndivyo inavyosema hapa. Kufuatia mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mfalme wa Dubai, ndio hii biashara ikaanza. Hakumaliza mwaka mmoja, bandari ambazo tumekuwa nazo kwa miaka 120 zikawa hatuwezi kuziendesha.